Jambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za kuaminika kweli, za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Wazalendo wakula kiapo na kusema kwamba General Gasita Mnyarwanda Mtusi anayejiita Mnyamulenge hatakuja kufanyia kazi yake Uvira na kuiongoza. Jeshi wengi wa M23 waendelea kupanda milima, gari nyingi zimeonekana zikielekea maeneo ya huko. Hayo na mengine mengi ndiyo tumekuandalia kwa sasa hivi.
Jambo.
Jambo jambo. Usukume tena mgrupe kamio zingine 14, kamio 14 za bali ba M23 njo hizi zinatoka Mungweshe zinavuka Kadubo zinavukia Buhinyi kusudi zikamate njia ya kwenda Luhwinja. Luhwinja zipande mule mabilima ziende zipiganishe, baende bapiganishe bali banani WAZALENDO. Makamio mingi ziko zinapanda saa ya busiku, ziko charge ba militaire, zinapanda zinaenda zinavuka kutoka Ngweshe Mushinga kuvukia Kadubo, Kadubo Karendezi, Karendezi Mulambi, Mulambi Luhwinja. Kisha zikishafika Luhwinja zinapandia mule mumabilima kwenda piganisha bazalendo. Donc utume mgrupe bazalendo kule kupori barenforce bachungane na bale batu banapanda kule ba mingi sana sana tena sana, na zingine zilipanda magharibi nazo zingaliki kule, zingine zinapanda nazo wataenda watajigabula bakwenda Luhwinja bakupitia Buhinyi ya Ntondo kwenda ile ngambo za Kizuka. Sawa, kisanti, usukume mgrupe, usukume mgrupe.
Wapendwa wote na wasalimu wa ndugu zangu, narudi tena mimi kama gisi mnanizoea, naitwa James Fikadui. Mimi ni mzalendo, niko Uvira. Na salimu serikali yote ya nchi yetu ya Kongo, wazalendo na rahia yote nzima ya Kongo. Habari ni kwamba leo tumesikia audio ambayo iko na sirikile kwenye magrupu WhatsApp kusema ya kwamba kuna generale wa FARDC wa kabila ya Kitusi Mnyarwanda, jina anaitwa Gasita. Nadhani wengi wanamfahamu huyo swandiza Generale Gasita wa Kitusi ambaye anatumika mjeshi la FARDC. Serikali inawaita eti ni Wanyamulenge, lakini kwetu Sud Kivu hakuna kabila ya Kinyamulenge, kuna kabila ya Kitusi. Huyo General Gasita ni Munyarwanda Mtusi, kama gisi mnawazoea wakijiita Wanyamulenge. Na napenda niwaambie ya kwamba wene wanapiganisha nchi yetu ya Kongo kutokupata amani. Kama nchi yetu ya Kongo inakosa amani ni kupitia hawa mnaowaita eti ni Wanyamulenge. Sisi wazalendo tunawaita Wanyarwanda Watusi, ndo wenyewe wanayumbisha msalama mdogo hapa kwetu Kongo, ndo wenyewe wako wanapigana na jeshi letu la FARDC na wazalendo. Na hawa Wanyarwanda Watusi ambao nyinyi mkiwaita eti ni Wanyamulenge, ndo wenyewe waliua wanajeshi wa FARDC 32 muho plateau ya Uvira Kageregere, lakini jeshi la FARDC haliko linaona mbali.
Lakini kwa sasa kwa audio ambayo tunayoisikia kwenye mtandaoni kusema ya kwamba huyu General Gasita Mutusi Mnyarwanda eti yeye ndo atatumwa hapa kwetu Uvira aje kuongoza Uvira. Napenda nijulishe serikali yetu ya Kongo, huyo General Gasita swandiza generale hata kanyaga hapa Uvira, na kija hapa Uvira tutaanzana tena, mdundo ya risasi tena itaanza, tutaanza tena kufiekana tena. Kabila haijafika hapa kwetu Uvira, na waomba au tunaomba sisi wazalendo, huyo swandiza Generali Gasita Mtusi Nyarwanda asiingie hapa Uvira, tunakataa kabisa. Iwezekanavyo hatumtaki hapa Uvira. Uvira hatutaki blage hapa kwetu Uvira, hatutaki blage, tunakataa. Watuletee mkongomani yeyote, lakini hapana Mnyarwanda Mtusi, hatumtaki. Ndo wenye wanayumbisha msalama mwa nchi yetu ya Kongo. Hiyo ni message napenda tu kutuma kwa serikali yetu ya Kongo, hivi iwe hiyo habari kusema ya kwamba sisi wazalendo hatuko dakoro. Huyo swandiza General Gasita hatafika hapa Uvira, na kija Uvira kwa nguvu ya serikali, moto kulinzanza, moto kulinzanza. Na mesaje ingine ya mwisho ni kuambia wakaaji wote wa Kongo zima, raia ya Kongo, vizio ya Wanyarwanda msidhani kama ni kubalikanize nchi yetu ya Kongo, ni kugawa hii nchi, na kama hatuangalii tutakamatwa mateka. Kumbe naomba raia ya Kongo na serikali ya Kongo, wale ambao wangali timamu, kwa kusaidiana tupige adui na adui asikanyage hapa kwetu Uvira. Naomba serikali FARDC wazalendo kuungana mkono kwa mkono, twende tufyeke adui Kamanyola, Kageregere. Tuko na kila kitu, tuko na bunduki nzito nzito, tuko na ma 12 mamiyaya, kila bunduki tuko nayo. Kwa nini M23 inashindikana kutoka Kamanyola, Kageregere, Bukavu, Goma, Minembwe? Ombi na iacha kwa serikali. Sisi tuko na nguvu na tuko na wivu ya kuipigania udongo wetu. Tunaomba tufyeke adui atoweke mwinchi yetu ya Kongo. Hiyo ni urgence, naomba kwa serikali. Nawashukuru. Ni mimi wenu kamanda wa muvuma ya MPDAC wakamanda wengine, naitwa James Fyeka Adui. Mungu awabariki. Asante.
Jambo jambo. Kamio zingine 14, kamio 14 za bale ba M23 njo hizi zinatoka Mungweshe zinavuka Kadubo, zinavukia Buhinyi kusudi zikamate njia ya kwenda Luhwinja. Luhwinja zipande mule mabilima ziende zipiganishe, baende bapiganishe bale banani wazalendo. Makamio mingi ziko zinapanda saa ya busiku, ziko charge ba militaire, zinapanda zinaenda zinavuka kutoka Ngweshe Mushinga kuvukia Kadubo, Kadubo Karendezi, Karendezi Mulambi, Mulambi Luhwinja. Kisha zikishafika Luhwinja zinapandia mule
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo maeneo ya huko Luhwinja.
Luhwinja zinapandia mule mumabilima kwenda piganisha bazalendo. Donc utume mugroupe bazalendo kule kupori barenforce bachungane na bale batu banapanda kule ba mingi sana sana tena sana, na zingine zilipanda magharibi nazo zingaliki kule, zingine zinapanda nazo wataenda watajigabula bakwenda Luhwinja bakupitia Buhinyi ya Ntondo kwenda ile ngambo za Kizuka. Sawa, kisanti, usukume mugroupe, usukume mugroupe.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo huko maeneo ya Luhwinja.